Mpendwa mtazamaji wetu, katika mfululizo wa makala ambazo zitakuwa zinahusiana na pombe, leo tunakwenda kujibu swali la ambalo watu wengi wamekuwa wakiuliza, ambalo wanauliza kama kuna dawa ambazo ndani yake zina pombe, kama kuna dawa ambazo zinatengenezwa pamoja na pombe, ama katika vile vitu ambavyo vinawekwa wakati wa kutengeneza hiyo dawa, pombe nayo ni miongoni mwa vitu hivyo. Kwa hiyo tutakwenda kuangalia katika makala hii fupi. Tafadhali fuata nami mpaka mwisho ili ukapate kulifahamu swala hilo pamoja na mifano hai nitakuwekea hapo. Kwanza kabla hatujaendelea katika makala iliyopita inayohusu pombe, tulizungumza habari ya pombe maana yake ni nini na tuliangalia maana kadha wa kadha. Sasa kabla hatujaenda kuangalia baadhi ya products ambazo zina pombe ama baadhi ya dawa ambazo ndani yake zina pombe, tuangalie, tujikumbushe baadhi ya definition, baadhi ya maana ya pombe. Maana ya kwanza tuliangalia ni ethanol, na tushasema ethanol ni kitu gani, lakini kuna maana nyingine kama drink, kama whisky au beer ambayo na yenyewe imecontain kiasi fulani cha ethanol. Lakini pia pombe ama alcohol kwa lugha ya Kiingereza inaweza ikawa ni mchanganyiko wa ethanol pamoja na vimiminika vingine kama maji. Na hii definition ya pili hapa ndio ambayo inasababisha baadhi ya watu waseme kwamba katika baadhi ya dawa kunakuwa kuna pombe, kwamba ni any class of organic compounds that are analogous to ethanol and that are hydroxyl derivatives of hydrocarbons. Kwa maana ya katika zile kemikali ambazo zinatumika kutengenezea dawa, kuna baadhi ya kemikali ambazo structure yake inakuwa ina hydroxyl group ambayo ni ile OH, ambayo inaifanya sasa hii organic compound kuwa alcohol. Na kwa kesi hiyo sio lazima iwe ethanol, kuna zingine ambazo sio ethanol, lakini as long as ina hiyo hydroxyl group ambayo ni OH inakuwa regarded as alcohol. Mpendwa mtazamaji wa PDK Generation, kabla hatujaenda mbele zaidi kuangalia na mifano ya dawa hizo ambazo zina hizo alcohols, na kukumbusha tu kusubscribe kwenye channel hii ambayo imejikita kwenye masuala haya yanayohusu afya. Bonyeza subscribe hapo, lakini pia bonyeza alama ya kengele ili uweze kuwa notified pale tunapoweka makala kwenye channel yetu hii ya PDK Generation. Mfano wa dawa zenye kemikali ambazo zina OH ni kama hizi hapa. Hapa nimekuwekea mbili, lakini ziko dawa nyingi. Kwa mfano hizi ni lozenges ambazo brand yake sitaitaja, lakini zinatumika sana na watu wanapenda kutumia sana, wananunua pharmacy. Na ukiangalia content zake unaona hapa kasema 2,4 dichlorobenzyl alcohol, ameitaja kabisa hapa kwamba ni alcohol. And then kuna hii ni product nyingine, hii ni paracetamol, brand moja ya brand za paracetamol. Sasa amekueleza kabisa hapa content zake ni hizo hapo hizo hapo, alafu baadaye amesema kabisa kuna benzyl alcohol, benzyl alcohol kwa maana ya tayari kuna pombe hiyo kwa definition ile ya organic compounds. Kwa hiyo hizi product mbili ni mfano tu, ila ziko nyingi ambazo zina kemikali ambazo zina hiyo hydroxyl group ambayo inafanya dawa hizi kuwa zina content hiyo ya pombe. Nyingine ni hii hapa ambayo ni spirit, wengi mnaifahamu. Spirit actually ni pombe, ni ethanol ambayo imeongezewa kitu fulani kwa ajili ya kuifanya isiweze kutumika na watu, kwamba inakuwa hii ni sumu sasa. Tofauti na hapo, manake watu wangeweza kuchukua wakainywa. Hii pia na yenyewe ina OH. Tutakuja kuangalia in details kazi ya hizi OH nini na kwa nini zinawekwa kule, na je, kwa mtu ambaye labda hatumii pombe ni sawasawa kutumia hizi dawa? Je, akitumia zitamdhuru au namna gani? Kwa hiyo tutakwenda kuangalia, kwa sababu kuna mambo mengi hapo ya kuzingatia, kwamba hata kwenye kunywa pombe kuna kiasi fulani, kwa maana zinapimwa in units. Tutaangalia katika Makala hizi zinazohusu pombe, mambo yote hayo tutayaangalia, na tutaangalia pia hizi alcohols ambazo ziko kwenye dawa zinawekwa kwa sababu gani. Yes. Kwa hivyo ili kuweza kuyafahamu yote hayo, tafadhali endelea kutufuatilia ili ujue kwa nini hizi pombe ama kemikali ambazo zina OH au hydroxyl group zinatengenezwa kwa kutumia hizi compounds, na hizi compounds au hizi pombe zinazowekwa kule zina kazi gani, yani zinawekwa kwa ajili gani, na je watu ambao hawatumii pombe wawe worried about kutumia dawa hizo au it's okay tu kuzitumia. Kwa hivyo kwa ambaye hujasubscribe fanya hivyo, lakini usisahau kubonyeza alama ya kengele ili uweze kuwa notified tunavyoendelea kuweka makala kwenye channel yetu hii ya PDK Generation, na makala itakayokuja itakuwa inajibu baadhi ya maswali ya kwa nini hizi compounds zenye OH ama alcohols zinakuwa zinapatikana kwenye baadhi ya dawa. Mpaka wakati huo, bye bye.